Viko vitu sita anavyovichukia Mungu. Tumeangalia vitu vitatu vya kwanza, ya kwamba Mungu anachukia macho ya kiburi, lakini ya pili anachukia ulimi wa uongo. Jambo la tatu ambalo Mungu analichukia ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Vitu hivi vitatu vinapofanyika katika mbele za Mungu ni machukizo, ni machukizo mbele za Mungu, na Mungu mwenyewe kwenye neno lake anathibitisha ya kwamba Mungu anachukia hivyo vitu. Sasa kuna jambo la nne ambalo nataka tukwambie, kama ambavyo tumesoma katika Mithali sura ile ya 6 mstari ule wa 16 mpaka wa 19. Jambo la nne ambalo Mungu analichukia ni moyo wazao mabaya. Moyo uwazao mabaya. Kwa nini moyo uwazao mabaya? Kwa sababu moyo ndiko ambako maisha yanaanzia. Ndani ya moyo wa mtu ndiko ambako kuishi kunaanza. Uhai wa mtu uko ndani ya moyo. Fikra za mtu ziko ndani ya moyo. Kwa moyo unapowaza mabaya unakuwa kama umecorrupt. Ni kama vile ambavyo simu imeingia virus. Ni kama vile ambavyo kitu ambacho kilikuwa ni kizuri sasa kimechipuka kitu kibaya katika hicho kitu. Kwa anasema moyo wazao mabaya, moyo unaowaza mabaya kamwe hautakuja kutenda yaliyo mema. Moyo unaowaza mabaya unamzuia Mungu mwenyewe kushughulika na huyo mtu. Kwa anasema Mungu anachukia moyo uwazao mabaya, kwa sababu moyo unapowaza mabaya hakuna tena tumaini. Ni afadhali mtu afanye uovu kwa namna ya nje bila ndani yake kuwa kumeharibika. Kwa afadhali mtu atende ubaya kwa nje au kwa kuiga, lakini sio uwe ubaya umetoka ndani ya moyo wake, kwa sababu unapotoka ndani ya moyo wake inakuwa tayari mtu yule ameharibika, na ni kazi sana kushughulika na moyo wa namna hiyo. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, Mwanzo sura ile ya 6 mstari ule wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa. Anasema na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya siku zote. Anasema Mungu huyu akaona ya kwamba moyoni mwanadamu kila wazo analoliwaza ni baya, na kwa sababu hiyo dunia ikawa imejaa maovu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia ikawa imejaa maovu kwa sababu kila mtu analoliwaza ndani yake ni baya. Kila mtu anachokifikiria kilikuwa ni kibaya. Mwisho wake matendo maovu yakazidi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema Bwana akaona ya kuwa mawazo ya wanadamu ni makubwa, maovu ya mwanadamu ni makubwa. Hivi unaelewa kwamba tukiwaza tu mabaya, hali ya hewa ya eneo hilo inabadilika na kuwa na uovu, inakuwa inabadilika, inavutia mapepo, inabadilika na kuvutia roho za kila aina kulingana na ule ubaya unaoendelea ndani ya moyo wa mtu. Kwa Mungu alipoona hivi akasema, nitaiangamiza dunia kwa maji, kwa sababu huyu mwanadamu kila wazo linalotoka ndani yake ni baya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia wazo ya kwamba Mungu anapoona ya kwamba moyo unawaza mabaya, moyo uwazao mabaya ni moyo uzalishayo matendo mabaya. Moyo uwazao mabaya ni moyo unaomzuia Mungu kufanya kazi, ni moyo unaomzuia Mungu kutenda kazi, ni moyo ambao unasababisha mtu asiweze kuruhusu kusudi au wazo la Mungu ndani yake. Kwa moyo wa namna hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Mungu kuiangamiza dunia kwa maji, Mungu anamwambia Nuhu, sitaiangamiza tena dunia kwa maji, sitaharibu tena huu ulimwengu, kwa sababu mwanadamu toka ujana wake wazo analoliwaza ni baya ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana akamleta Yesu Kristo kwa ajili yetu, ili kwamba tukimwamini tuweze kuzaliwa upya, aweze kutufanya upya roho zetu, aweze kuuisha roho zetu, mioyo yetu ikawa upya. Yeremia anasema moyo wa mwanadamu una ugonjwa, ni nani awezaye kutambua? Lakini sasa kupitia Yesu Kristo, hata wewe unayesikia ukaamini, unaweza ukapona na kutoka katika hiyo hali. Moyo wako unaweza ukafanywa upya, roho yako inaweza ikazaliwa mara ya pili ikawa na namna mpya. Na ndio maana Mungu akawa ameleta suluhisho, kwa sababu hakuna suluhisho la kutibu moyo ulioharibika kwa kuwaza mabaya isipokuwa mtu huyo akazaliwa mara ya pili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza Mungu analichukia macho ya kiburi, la pili ulimi wa uongo, la tatu mikono imwagayo damu isiyo na hatia, la nne moyo wazao mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ubaya huchafua moyo, ubaya humzuia Mungu. Mathayo sura ya 8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Haiwezekani kuhusiana na Mungu ikiwa moyoni kuna tatizo. Haiwezekani kuhusiana na Mungu. Daudi anasema ningaliwaza mabaya moyoni mwangu, ningaliwaza uovu moyoni mwangu, usingesikia dua yangu. Kwa kuna uhusiano mkubwa sana kati ya uhusiano wetu na Mungu na namna mioyo yetu ambavyo inaendelea kuwa safi na yenye unyofu mbele zake Mungu. Kwa hata kama umezaliwa mara ya pili, linda moyo wako, linda moyo wako. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu huko ndiko utokako chemchemi za uzima. Kwa virus wa ubaya wakiingia, wadudu wa kiubaya wakiingia, wataharibu moyo wako. Hakuna jema litakaweza kutendeka ndani yako, hakuna jema litakaweza kufanyika ndani yako. Kumbuka, Mungu ndiye atendaye kazi ndani yetu, kutaka na kutenda kwetu kwa makusudi ya kulitimiza kusudi lake jema. Atafanyaje vyema ndani yetu? Atatendaje ndani yetu ikiwa ndani yetu kuna ubaya? Ndio maana tunatakiwa tulinde moyo wetu, tulinde namna ambazo zinaingia ndani yetu, ili mioyo yetu iendelee kuwa safi kwa ajili ya utumishi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ambalo Mungu analichukia, anasema ni shahidi wa uongo asemaye uongo. Bwana Yesu asifiwe. Shahidi wa uongo asemaye uongo. Kuna ulimi wa uongo, lakini kuna shahidi wa uongo asemaye uongo. Huyu shahidi wa uongo ni kwamba, maana ya kwanza ni kwamba anaweza akasimama. Kwa mfano, umewahi kuona watu wanaenda mahakamani, anapewa kiapo, anaapa kwa Mungu ya kwamba nitasema kweli na kweli tu ndio nitakayosema, lakini baada ya hapo anaweza akasema uongo, asijue tu kwamba kwa kufanya vile ni ubaya na uovu mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Mtu yoyote yule anayesimama kwa jina la Mungu, anayesimama kwa kuapa na kusema Mungu ni shahidi wangu, alafu anaongea uongo, maana yake analeta machukizo mbele za Mungu, anamchokoza Mungu, anamprovoke Mungu kana kwamba Mungu ni mtu wake wa karibu, kana kwamba Mungu ni kitu chake cha kuchezea, na Mungu anachukia hizo. Na anasema shahidi yoyote yule asemaye uongo ni chukizo mbele za Mungu, kwa sababu uongo kwanza ni kuu. Nimekwambia uongo ni zao la Ibilisi. Kwa mtu anasimama anasema mimi ninaapa mbele za Mungu, kama Mungu aishivyo nitasema kweli. Alafu anasimama kwa nafasi ya Mungu, kwa niaba ya Mungu, kisha anatumia zao la Ibilisi, anatumia zao la shetani ambalo ni uongo. Kwa tayari anakuwa ametengeneza mazingira ya hasira mbele za Mungu, kwa sababu hicho kitu anachokifanya ni chukizo mbele za Mungu. Pana patano gani kati ya giza na nuru? Pana patano gani kati ya uongo na ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujitenge na hayo mambo. Kama usikubali kusimama kama shahidi wa uongo, kama usikubali kama shahidi wa uongo. Na unajua mtu anapoamua kusema uongo ni kitu kimoja, lakini anapokuwa shahidi wa uongo anakuwa amepanda level nyingine. Umewahi kusikia mtu anasema jambo fulani la uongo, alafu akiona uamini anasema kwa macho yangu nimeona. Maana yake anasema mimi ni shuhuda, nilishuhudia, lakini anashuhudia uongo ambao haukuwepo. Anajiweka nafasi ya ushahidi kati ya uongo ambao haukuwepo, na Mungu anachukia hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Vitu sita anavyovichukia Mungu. Ya kwanza, macho ya kiburi. Mungu hapendezwi na muonekano wa kiburi, hapendezwi na namna ya kiburi. Ulimi usema uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Jambo la nne, shahidi wa uongo asemaye uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeangalia shahidi wa uongo asemaye uongo, na jambo la sita ambalo tunaangalia saa hizi ni apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Hilo ndio jambo la sita. La kwanza tumesema ni macho ya kiburi, la pili ulimi wa uongo, la tatu mikono imwagayo damu isiyo na hatia, la nne moyo uwazao mabaya, la tano shahidi wa uongo asemaye uongo, na jambo la sita ni Naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jambo la sita ambalo tunaongelea, apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu. Unaelewa, katika dunia wako watu ambao ni wachonganishi. Wako watu ambao huwa wanasema mambo kwa ajili ya kuleta mtafaruku, kuleta ugomvi kati ya ndugu, kuleta hali ya sintofahamu na kuchukiana. Sasa Mungu hapendezwi namna hiyo. Mtu anayepanda mbegu za fitina, maana anakuwa chanzo cha ugomvi, anakuwa chanzo cha kutokuwa na amani katika eneo hilo. Kumbuka, Mungu ni Mungu wa amani. Mungu ni Mungu anayefanya kati ya amani. Yeyote yule anayesababisha watu fulani wakagombana, yeyote yule anayekuwa mchonganishi kati ya mtu na mtu, Mungu hapendezwi sana na hicho kitu. Kumbuka Biblia inasema pasipo fitina, pasipo uchonganishi, pasipo fitina magomvi hukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ambavyo pasipo kuni moto huwa unazima, hivyo hivyo pasipo mchonganishi fitina huwa zinakoma. Kwa mtu yoyote yule anayepanda mbegu za fitina, anakuja kwa huyu anasema fulani kakwambia hivi na hivi na hivi, anatoka kwa huyu anasema yule fulani alikuwa anaongea hivi na hivi, analeta mtafaruku kati ya watu hao wawili, kati ya hao ndugu wawili. Huyo mtu ni chukizo kwa Mungu, na hicho anachokifanya ni mbegu ambazo zitaota katika maisha yake na kusababisha uharibifu siku zote za maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza mambo sita ambayo yanachukia Mungu, na nimekuambia yako mambo sita ambayo ni chukizo mbele za Mungu. La kwanza tumesema ni macho ya kiburi. Kiburi ni kibaya, ni adui mbele za Mungu, ni adui kwa Mungu, ni kitu ambacho kinafanyika ndani ya mtu na ni kibaya sana. La pili tumesema ulimi husema uongo. Uongo ni zao la Ibilisi. Yeyote yule anayetumia kifaa cha Ibilisi kuleta habari au kusababisha matatizo katika maisha ya watu, Mungu anachukia sana huo ulimi. Jambo la tatu ambalo tumesema ni mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Nakwambia ya kwamba damu ni uhai, unapoimwaga isipo na hatia, bila kosa, huwa inasababisha kilio kisichokoma mbele za Mungu, na Mungu anachukia sana hicho kilio. Jambo la nne ni moyo uwazao mabaya. Nakwambia moyo unaowaza mabaya unamzuia Mungu, ni kikwazo cha Mungu. Haiwezekani Mungu akafanya kazi katika moyo huo. Kwa moyo wote unaowaza mabaya unamzuia Mungu, na Mungu anachukia hilo jambo. Jambo la tano ni shahidi wa uongo asemaye uongo. Mtu yoyote yule anayesema uongo, anayeapa na kusema uongo, anayesimama na kusema kwa niaba ya Mungu kisha akasema uongo, Mungu anachukia hilo. Jambo la sita ambalo ni la mwisho ni yeyote yule anayepanda mbegu za fitina kati ya ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dhambi na kuna machukizo mbele za Mungu. Hivi vitu nilivyokutajia Mungu anavichukia sana na hapendezwi sana. Katika maisha yako ishi, liruhusu neno la Mungu likuongoze, na utajitenga na haya mambo na kuwa furaha mbele za Mungu. Mungu akubariki. Karibu sana.